Mtazamaji wa SNS, right now tupo na
Biriani peni.
Juma Lokole muuza mchele hapa Dar es Salaam. Ni aje mzee?
Safi tu.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Bwana, umekuja kuhudhuria kwenye harusi ya Bwana Charles Baba. Kwanza unaizungumziaje harusi kuanzia mwanzo mpaka huu mwisho?
Mwanzo mzuri alhamdulillah, nimeshukuru, tumeenjoy, tumefurahi, harusi zilikuwa nzuri kabisa, amani, furaha. Mwenyezi Mungu awajalie kheri katika ndoa yao. Wapate watoto kizazi kilicho chema kabisa. Yes.
Tunaona wasanii ndoa zimekuwa chache sana kwa wasanii. Charles Baba ni msanii, lakini Alikiba ameshaoa, kina Abdu Kiba. Wewe upo karibu sana na familia ya kina Esma, Diamond, Mama Dangote na vitu kama hivyo. Diamond amekuwa pia ni mtu fulani wa kutoa ahadi. Amesema kwamba ikifika siku ya nao atafunga ndoa. Labda mtu kama ukiwa kama mtu wa karibu wa familia ya Diamond, labda unaweza kutugusia mke ambaye pengine Diamond amemwandaa.
Tanasha. Yes, Tanasha. Bibi Tanasha ndo mama mjengo.
Nimemuuliza Esma lakini akatuficha.
Tanasha, si tunaona bwana picha zetu Tanasha. Kwa hiyo kama kuna mabadiliko tutapata taarifa. Hakuna kitu kinachojificha.
Kwa hiyo tuseme ikifika siku ya penda nao mke rasmi ya bwana Diamond ni Tanasha.
Atatajwa rasmi kama ni Tanasha kama, lakini kwa sasa hivi tunajua Tanasha.
Okay. Juma ni mtu ambaye upo sana kwenye mitandao ya kijamii, Instagram unachafua sana, kuna vitu kama hivyo. Tanasha watu wanamshambulia sana mitandaoni kwamba sio mzuri, ana wowowo, sijui ana vigimbi na vitu kama vile. Nadhani unaona hizo comments ukiwa kama mtu wa karibu wa familia ya kina Diamond, hizi unazungumziaje issue kama hii?
Tanasha msichana very beautiful. She's very beautiful. Wallahi, sijawahi kusifia mtu. Tanasha nimemuona kwa macho yangu. Tanasha mrembo. Tanasha, alafu nimekuja kugundua Tanasha picha zinamtoa vibaya. Wanaochukua chukua na tekno zao hizi wanamkosea yule dada. Yani very beautiful. Sijawahi kuona. Unajua Tanzania tumezoea kitu kimoja. Mtu awe na tumbo kubwa au mziwa huo umemjaajaa kama nda kukata roho, ndio tunamuona huyu mwanamke mzuri. Babu, uzuri wa mwanamke anaujua mume kitandani. Yes, kama mume karizika na mwanamke anaparamia vizuri makabati, basi nyie wengine pigeni kelele. Unajua wale wote wanapiga kelele wale wajane babu. Watu wao wameachwa. Sasa ndio wanatetea watu wao warudi. Ndio imetoka tena. Kasha ingia Tanasha naye yake ikipita na kuja mwingine hivyo, alhamdulillah maisha yanaendelea.
Okay, Diamond alikuwa na wasichana wengi mwanzoni hapo. Sasa hivi kuna Tanasha. Unahisi Tanasha atakuwa amewakimbiza warembo wote ambao Diamond alikuwa nao kwenye mahusiano kwa uzuri?
Kwa uzuri mzuri babu. Kwa uzuri mzuri. Hapa tu. Mashallah, mashallah.
Wewe umewekewa labda Mama Dylan pale Hamisa, umewekewa Zari, umewekewa Tanasha. Nani mrembo kwako?
Na.
Umewekewa Hamisa, umewekewa Zari, umewekewa Tanasha.
Tanasha mrembo. Acha unafiki. Tanasha mrembo.
Au sio? Lakini yeye pia alitumia mtandao wa kijamii Instagram kuwajibu hao mashabiki ambao wanamdiss kwamba yeye sio mzuri na vitu kama hivyo. Hii uliiona naizungumziaje?
Unajua mpaka bubu kaongea ujue basi amemfika shingoni eh? Wamemsakama sana dada watu. Alafu sio muongeaji kivile. Mpaka mtu kuongea ina maana leo najitoa muanga naongea amemfika hapa.
Bwana, shukrani sana.
Amna neno.
Hivi michele ipo lakini ni unauza Dar es Salaam mpaka mikoani?
Imejaa tele. Kote tunatuma mpaka nje ya nchi tunatuma.
Mjasiriamali wa ukweli.
Yes,
Umetisha sana mzee baba.
asante.
Shukrani sana kwa time yako.
Asante. Nashukuru.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.